Zeze Lovers, karibuni tena ZEZETV. Imekuwa muda since nimetengeneza nywele zangu mbele ya kamera hii. Leo nataka niwaonyeshe style yangu mpya ambayo huwa naitumia kutengeneza nywele zangu. Leo naenda kutengeneza nywele zangu kwa kutumia gel. Unajua kuna ile bad hair day huwaga inatokea eh? Sasa siku hiyo ukijua kesho yake itakuwa hiyo bad hair day, then nakushauri utumie Eco Gel, sababu ukitengeneza na gel nywele zako at least siku mbili tatu hivi zinaweza kukaa bila usumbufu wowote. Twenzetu. Tayari nywele zangu nishaziosha, ndio maana unaona ziko vululu vavala, na nimeosha kwa kutumia hii shampoo ya bamboo. Mnajua miti ya bamboo inaotaga kwenye sijui pembeni ya mabahari, so hii wametengeneza shampoo yake. Baada ya kuosha nywele zangu na bamboo shampoo, nikatumia hii silicone mix, ni hiyo hiyo ya bamboo, lakini kwa ajili ya treatment na kama conditioner ya nywele ila ya kuzifanya zijaejae. Na pia nikatumia wanaita creamofnatural. Hii nahisi nishaonyesha as my favorite, nilinunua kupitia Maloji. Ni special kwa ajili ya watu wenye nywele zenye rangi kama za kwangu. Cleansing, ni cleansing pia conditioner for natural hair. It's safe kwa ajili ya mba na vitu kama hivyo. So kama wewe naturalista una rangi kama mimi, tafadhali na kushauri utumie hii hapa, utaipata ya kwako kwa Maloji. Na nitaenda kutumia Eco Gel. Hii ndio itakayo ni style leo, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya hii Eco Gel. Kama kawaida nitakuwa na kitambaa changu. Bahati ya kwangu leo niko na Lavy, taulo Lavy. Hata wewe unaweza kupata ya kwako kupitia lavy_products. Na naenda kuchanganyika mchanganyiko wetu wa kila siku ambao nawaambia ndani yake kuna leave-in conditioner, na sasa hivi sikutumia mafuta ya nazi, nimetumia 10 natural oil sababu ina mafuta 10 ya aina tofauti tofauti ndani yake, na niko na wonderoil. Hii wonderoil ni treatment na pre-wash. Kwa hiyo tunaenda kutumia kwenye kulainisha nywele zangu. Kama nilivyokuambia, moisturizer ni muhimu sana kwenye nywele zako. So naenda kuweka kwenye nywele. Baada ya kuzitia maji, hii ni maji na huo mchanganyiko, inaenda kusaidia nywele zangu kulainika kama hivi unavyoziona. Naweza kuziguzisha kwa moisture. Nywele zikiwa kavu sana ndio ile inatoa mamba na vitu kama hivyo. So with this nywele zangu tayari nimezilainisha laini, zina maji maji, iko moisture. Baada ya hapo nitatumia unapaka vitu vyako kama kawaida ambavyo huwa unapaka. Kama leo natumia bidhaa za Cantu, coconut curling cream. Ndio naenda kuweka kichwani. Naenda kuweka kichwani sasa. Na kumbuka unapokuwa unaweka unazungurusha ili upate yale udambwi dambwi. Baada ya hapo nitaenda kuchukua moisturizing curl activator. Kama mnavyoona moisturizing huku ndio yani lugha ya mchezo. Nywele lazima ziwe moisture. Ukiwa na nywele natural hair jitahidi sana ziwe moisture. Naenda tena kufanya vile vile nilivyokuwa nafanya. Ni katika kulainisha nywele zako na kuzipa muonekano mzuri. Yani nywele zisiwe kama chizi. Yani nywele zikiwa kavu ndio maana unaona mtu wanazichukia nywele zao, wanasema nywele yangu anakuwa kama mwehu. No, ukitumia hizi vitu ukipaka wala hatukuoni chizi. Nywele zinapendeza, zinakaa. Uwe upe weupe kila siku nawaambia wala msijali nao. Ni sehemu tu. Yani ni wengine kama una blow dry unaweza uka dry, lakini baada ya muda inaenda inalainika. Hizi si kama mafuta, inaenda inalainika, inaingia ndani ya nywele, ndio inaenda kufanya ya tiba ya kufanya manywele yasiwe makavu. Zimelainika tembele, chicha limekolea nazi, laini hapa. Hata kwa macho yako unaweza ukaona kwamba hii nywele sio kavu. Ya, kama kawaida natumia Lavy towel kufuta hizi ndude zinazotokelezea huku pembeni. Ya, sasa naenda kuchukua Eco Gel kwa ajili ya ku finalize, na ndio hicho kikubwa tunachoenda kufanya leo. Hizi ni process za kawaida kama tunazofanyaga, lakini ku style yetu ya leo ya bad hair day tunatumia Eco Gel ambayo ndio hii hapa, Eco Styling Gel. Usiogope hii gel, Okay, nilikuwa na nini yangu sijamalizia, nitatumia hii. Ndio kopo langu jipya. Nguni kidogo. Ni Eco Styling Gel. Usiogope, wengine wakiona gel wanafikiri ni nzito au itakufanya nywele zako zitakakamaa. No, hii ni laini sana kama unavyoona. Ni laini, zinaenda tu kushikilia nywele zako zisiwe na haziwe kavu, na wala usijali kwamba zitachafua shuka lako au kuchafua kiti cha gari. Hapana, ukiweka hii inakusaidia, inaenda kushikilia tu ku hold nywele iwe nini, iwe nzito. Yani kama ni style ya kupeperusha na upepo, kuna wale wanapendaga kugandisha nywele hivi, wenye baby hair wanaweza wakatumia hii pia, ni nzuri sana na haikati nywele, sio kwamba inakakamaza, no, inaenda kustyle na kuhold your hair. Na kama mnavyojua mimi sipendagi nywele zangu ziwe moja kwa moja zimeanzia inakuwa kama dreadlock. Kwa hiyo naenda kuzifanya huku na zifanya za chini ziachilike. Kwa hiyo ule muunganiko unakuwa juu tu, ule mtenganisho. Huo upe weupe usiwatishe sana. Taenda kupunguza na towel. Okay, ule weupe weupe wetu tunaenda kupunguza kwa staili hii. Yenyewe kama kitaulo changu cheupe. Lakini hizi taulo za Lavy ni nzuri, material nzuri. Kwa hiyo hata ukifua itakuwa swadakta. Kama una saluni kwa matumizi ya nyumbani, waone Lavy products kupata taulo zako. Swadakta, kama mnavyoona muonekano umekamilika kwa kutumia Eco Gel. So Eco Gel ni aina ya tatu ya kutengeneza nywele, ukiachia ile ya Kisaulo style, kuna ile ya brush ambayo alimtengeneza Habibai, na leo nimeonyesha Eco Gel style. Hii nimekuambia kwamba ni ukiwa na bad hair day, unaweza ukatumia hii ndani ya wiki nzima unaweza ukakaa na hii nywele. Wewe utakuwa kazi yako ni kutumia moisturizer tu kuzishtua shtua, because nywele zako hazitakiwi ziwe kavu. Asubuhi unapiga zako hizi, kama unaweza kutembea nacho mchana unakishtua, nywele zako zitakuwa moisture, na ndio siri kubwa ya natural hair. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Bila shaka umejifunza kitu kupitia Eco Gel Style kama ambavyo tulivyowahi kufanya Kitaulo Style na ile ikatengenezwa na Habibai ya kutumia brush. Leo una Eco Gel, siku na bad hair day, tumia Eco Gel Style. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Please subscribe ZEZETV sababu kuna mengi mengineyo yanakuja. Tufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion. Asante kwa kuangalia. Chao chao. Sasa leo naenda kuwaonyesha jinsi ya kutumia gel kutengeneza nywele yako. Nywele yako. Since nimetengeneza nywele zenu mbele ya kamera hii, sio? Nywele zenu ni nywele zangu. Ili uweze kujifunza, sasa hivi tunafanya tuna e tuna a a u a a a a.